Karibu Tuzo Online.
Kuona jezi yetu mpya ya msimu huu 2025 2026, jezi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, lakini nawahakikishia ni jezi ambayo inaenda kukata kiu ya wanasimba. Asanteni sana, karibuni.
Tuende kwenye countdown ya kuitazama jezi mpya ya Simba msimu wa 2025 2026.
Inafungua ufahamu mkubwa na kuelewa ni nini kinapaswa kifanyike ili Simba Sports Club iyaishi maono ya kuwa klabu bora yenye hadhi ya juu zaidi duniani. Umakini unawaleta washirika sahihi pamoja kwa weledi na ubunifu wa viwango vya kimataifa. Kila lengo linafikiwa, hakika ni nguvu moja. Leo inakuwa furaha kwa kila shabiki, mpenzi na mwanachama wa Simba Sports Club, kwani tunakwenda kuvaa zaidi ya jezi, tunakwenda kuvaa ubora, tunakwenda kuvaa hadhi ya juu zaidi. Hii hapa jezi ya msimu mpya wa 2025 2026. Hii hapa jezi mpya ya Simba Sports Club.
DJ lete jezi mpya ya Simba hiyo. Na anayeleta jezi hiyo huyu ni mwanachama ambaye msimu uliopita alishiriki kupandisha jezi ya Simba katika kilele cha mlima Kilimanjaro, na leo ndio kama ambavyo unamuona amebeba sanduku hilo na kuliweka hapo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa jezi rasmi ya msimu huu. Mgeni rasmi, tazama hapo na wewe ndio utakayethibitisha yaliyomo yamo. Huo ndio uzi rasmi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu wa 2025 2026.
2025 2026. Na sasa mgeni rasmi tunakuomba turudi pale ili uthibitishe jezi hiyo, na wale wote ambao wako madukani hivi sasa ruhusa kuanza kuuza na kununua jezi hizo, na wale ambao mko ukumbini hapa, muda si mrefu mtaanza kupewa vifurushi vyenu.
Mgeni rasmi, kazi yako ni moja, kuthibitisha ubora ambao umezungumzwa hapa ndio wenyewe, kitu master au sio master?
Mang'anyo.
Jezi, makofi mengi kwake hiyo. Jayrutty ameweza hajaweza? Tajiri yupo hayupo?
Tunaye.
Mgeni rasmi anaifungua, anataka thibitishe jezi ni yenyewe au sio yenyewe. DJ.
Mimi ni Simba ndani ya moyo, ndani ya damu, naipenda Simba.
Simba! Na waangalizi zaidi wanasema wanaangalia ubora. Kama wenyewe tingisha kichwa. Ndio wenyewe.
Barcode zake, kuna QR code kwa wale jamaa zetu wale wa kutengeneza feki wamekwama. Na nembo zote ni za mpira, yani raba. Hii hapa. Yale maneno ya Ahmed Ally mimi sisemi.
Makofi mengi jamani, jezi hiyo. Kazi yake amekamilisha, amethibitisha kuwa ndio jezi yenyewe hiyo. Na zote zimekuja. Mgeni rasmi anaithibitisha moja baada ya nyingine. Hizi mwingine huu hapo. Asante sana mgeni rasmi. Kuna nyingine imebaki?
Bado ya blue.
Naambiwa bado tena ipo nyingine. Nyekundu imeonekana, nyeupe imeonekana, bado ya blue ambayo naiona kwenye video na yenyewe pia anafungua kuithibitisha.
We. Kuna mnyama mmemuona? Huyo ni mnyama wa blue ambayo ni jezi ya tatu kwa maana ya third kit. Hebu size yake mgeni rasmi itanue tena. Hii ni X2. Ni X2. Hii ni jezi kutoka Ulaya. Kwa hiyo size zake ni size za Ulaya. Kwa hiyo kama mwaka juzi ulivaa X7 ukawa unajisikia mnyonge, wewe mnene sana, umevaa X7, hauna unene huo, unatosha kwenye X2. Mnyama kutoka Diadora huyu hapa. Ndugu yangu Chiko, mwaka huu na X2. Mwenyewe nilikuwa najisikia unyonge navaa XL, ila mwaka huu narudi kwenye size yangu navaa small. Jamani, hii ndio jezi yetu mpya ya msimu huu. Nyekundu jezi mama, jezi ya away pamoja na jezi ya tatu kwa maana ya third kit. Ninapozungumza nawe hivi sasa, tayari jezi hizi zimeshafika madukani. Epuka matapeli. Jezi hizi zina sehemu ya kukuonesha kwamba ni jezi original. Ukishaichukua jezi yako, mbuzi kwenye gunia, fungua jezi yako, chini utakuta kuna kidude kinang'ang'aa. Chukua simu yako namba. Tunataka kuonesha wahuni wote mjini hapa. Unachukua simu yako kali kama hii milioni 9, unakuja hapa kwenye jezi yako, unaweka upande wa kamera, unapewa linki, unaingia, inakupeleka kwenye website ya Diadora kuthibitisha kwamba jezi yako ni original. Usinunue jezi bila kujaribu hiki kitu, wala hauhitaji nguvu nyingi. Unaweka tu, inakupeleka kwenye linki ya Diadora, unafahamu kwamba hii jezi ni original. Wataiga vitu vyote, lakini hawataweza kupata hichi kitu cha kitaalamu cha kuweza kuidentify ubora wa jezi yetu. Jezi yetu ni mang'anyu. Jamani, asanteni sana.